Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Ya, mechi haiwezi kuwa rahisi siku zote, hakuna mechi rahisi ambayo wanakutana Simba na Azam. Huwa mechi ni ngumu, ukichukulia ubora wa vikosi. Tunawaheshimu sana Azam, ni miongoni mwa timu, naweza kusema ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi yetu, timu ambayo imewekeza kwenye klabu, timu ambayo ina wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Na imani mechi itakuwa ngumu sana, lakini pamoja na hayo yote tunauelewa ubora wao, tunaelewa uzuri wao. Sisi tumejipanga pamoja na ugumu wao na ubora wao, tuhakikishe tunapata pointi 3 katika game ya kesho. Mchezo wa Tabora ulikuwa na mabadiliko ya wachezaji tofauti na mechi iliyocheza Kigoma. Siku zote tumesema jamani, ratiba iko tight sana. Tunacheza mechi kila baada ya siku 2. Kwa hiyo huwezi kutumia wachezaji wale wale, lazima uweze kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri hukumuona Ngoma alikuwa yupo, alijiunga na sisi Tabora na akashaanza mazoezi na timu. Swala la kumuona kesho au kutomuona kesho ni swala la benchi la ufundi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine vile vile watapewa nafasi kama ambavyo tulivyofanya kwenye mechi ya Tabora. Simba tumekuwa tukipata tabu sana kwa Azam. Hiyo sio sahihi kabisa. Ukiweka rekodi ya michezo ya Simba na Azam, sisi tutakuwa tumeshinda mingi kuliko Azam. Kwa hiyo unaposema sisi tunapata tabu sana kwa Azam, swali lako hilo sijaelewa. Unaposema sisi ni wateja kwa Azam, si ukweli. Tunajua ubora wa Azam, tunajua ugumu wa Azam, tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Ya kweli safari ni ndefu, safari ni ndefu na sisi tulilijua hilo, kwa hiyo tumeweza kulimanage. Hatuna wasiwasi na hilo kabisa. Wachezaji wote tumefika salama na watu wote wako vizuri kabisa kwa mchezo wa kesho, na tuko tayari kuhakikisha tunapambana, tunapata pointi 3 kesho. Ya, Karabaka ni miongoni mwa wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo. Chasambi ni vijana wadogo, wanahitaji muda. Kwa hiyo mimi nafikiri watapata nafasi, ligi ni ndefu sana na bado wanaendelea kujifunza na kulearn kutoka kwa wenzao. Na imani kabisa mpaka ligi inaisha watakuwa wamepata nafasi, watakuwa wameisha uwezo wao.
Karibu sana.
Ya, cha kwanza niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba kiukweli, wamekuwa wakitusapoti, wakitufuata kila sehemu tunapokwenda na wamekuwa na sisi katika hali yoyote inayotokea. Kiukweli nataka tuwahakikishie na tuwaambie kwamba kesho tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini wana Simba ambao wako Mwanza wasubiri kupata burudani na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Nafikiri kikubwa ni matokeo ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji yote ni wajibu wake kupambania namba, kuhakikisha kwamba anapata namba, na dakika ya mwisho ni timu kupata matokeo. Kwa hiyo mchezaji yote wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anapigania nafasi na akipata nafasi aweze kutumikia timu na timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo swala la mchezaji huyu kupata nafasi, huyu hajapata nafasi, kama alivyosema mwalimu hapa kwamba ligi ni ndefu, nafikiri kila mchezaji atapata nafasi, na mchezaji akipata nafasi ni wajibu wake kuhakikisha kwamba ana kiwango kizuri na timu inapata matokeo. Kwetu sisi wachezaji hakuna mwenye pressure kwa sababu si mara ya kwanza tunacheza na Azam. Nafikiri tunacheza michezo mingi na Azam, ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote. Nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kesho tunapambania pointi 3 ambazo zimetuleta Mwanza. Ya, nafikiri ligi ilikuwa imepumzika kidogo na tulikuwa na gap kubwa sana ambayo ilikuwepo. Kikubwa sasa hivi ambacho tunapambania ni kuendelea kupunguza gap ambalo lipo kati yetu na watu ambao wametuzidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao uko mbele yetu kwetu sisi tunaochukulia kama ni finali kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunazidi kupunguza gap.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.